Leo tuzungumzie faida za mtu kuishi ughaibuni na hasa kwa WATANZANIA. Kuna debate kubwa sana kwamba je, kama watu wakiwepo ughaibuni wana faida gani kwa nchi au inakuwaje? Sasa faida hizi hapa ni maoni yangu binafsi, tuanzie kwanza hapa, sio kwamba huu ni msimamo wa watu wanaokaa ughaibuni, ni huu hapa. Nazungumza ni ya kwangu mwenyewe ninavyoziona faida mwenyewe. Kwa hiyo isije kuchukuliwa kwamba bwana hii ni walioko ughaibuni hizi ndio wanazungumza hivi. No. Hii ni mimi kama mimi kwa faida ninazoziona. Kuna faida ambazo zimegawanyika katika makundi kadhaa. Kuna faida ambazo individual, yani mimi kama mimi ninazipata kama Mtanzania au kuishi ughaibuni, lakini vile vile kuna faida ambazo nchi inazipata hizo faida kwa mimi kuwepo ughaibuni. Kwa hiyo tuzungumzie hizo faida kwa haraka haraka ni zipi na kwa nini mimi ninawashawishi watu wengi, hata kama ni kwa muda, ni kwenda kusoma, kwenda kutembea, waende nchi nyinginezo za ughaibuni. Ninapozungumza ughaibuni hapa simaanishi lazima iwe Marekani au Ulaya. Kwa lugha ya Kiswahili sanifu, ughaibuni ni sehemu ya mbali. Kwa hiyo sehemu ya mbali, hata kama ni Mtanzania anaenda kuishi Kenya, au ameenda kufanya kazi Kenya, au ameenda kufanya kazi South Africa, ameenda kufanya kazi Sudan, ameenda kufanya kazi Ethiopia, ameenda Saudi Arabia. Kwa ni mtu kutoka ndani ya Tanzania kwenda katika nchi nyingine. Tunasema ni nchi ya mbali, obviously ni nchi za kimataifa. Faida yake ni ipi? Au faida zake ni zipi kwa ujumla wake? Sasa tukianza kwa haraka haraka, kwa faida katika nchi, tuanzie na hizo hapo. Mimi kuto kuwepo Tanzania, iwe ni kwa mwaka mmoja, miaka mitatu, miaka mitano, miaka 20, miaka 50, maana yake nime create uwezekano wa nafasi ya kazi. Kwa kama ningekuwepo Tanzania, ningekuwa nafanya kazi, mfano. Obviously wengi wanaweza kufanya biashara, lakini tuchukulie wengi unasema ningekuwa nafanya kazi. Kwa kama unafanya kazi, maana yake ni kwamba sasa hivi sipo, ile possibility, ile position yangu kuna mtu anayo. Kwa katika lowest level tunaweza kuona kuna kitu ambacho tumekiona hii nchi hapo, cha kwanza. Kitu cha pili, faida katika nchi. Mimi nimekuja mfano huko, au mtu ameenda kufanya kazi katika nchi nyingine, ameenda kuishi katika nchi nyingine. Mtu huyo hapo anapata uzoefu wa mataifa mengineyo, anapata utaalamu wa mataifa mengineyo. Mtu huyo hapo akiamua kurudi nchini, anakuja na utaalamu mwingineo ambao utakuwa na faida kwake binafsi, utakuwa na faida kwa familia yake, kwa jamii na taifa kwa ujumla wake. Kwa mfano, tuchukulie Profesa Sarungi, daktari bingwa wa mifupa duniani mmojawapo, alikuwa Uingereza. Alivyorudi Tanzania aliweza kusaidia. Ukichukulia watu kama kina Profesa Lipumba, unachukulia walisoma nje, wakafanya kazi nje katika highest level, wakarudi kufanya kazi Tanzania. Kwa hata kama ukaenda kusoma masters au PhD kwa muda miaka miwili mitatu, wewe bado ulikuwa ughaibuni. Faida yake kwamba umeenda ughaibuni ukarudi, kuna vitu umejifunza vya watu wenginevyo. Sio kwamba sisi kuwa WATANZANIA au kuzaliwa kuishi Tanzania basi sisi ndio tunatawala dunia. Hapana. Kuna vitu vingine tunajifunza, hichi kitu ni utamaduni mzuri. Hata kama ikija kwamba kusema kuja kujenga nyumba yako. Bwana, zile nyumba nilizoziona wakati naishi kule Switzerland, kuna vitu fulani kivimodify unaweza kuleta utaalamu fulani katika nchi yako au kwa marafiki zako. Umeenda kusoma nje masters, PhD, itaweza kusaidia jinsi gani wanavyosoma wenzetu, jinsi gani walimu wanavyosahisha mitihani, jinsi gani relationship kati ya mwalimu na mwanafunzi. Hii system inaonekana sio ile ya kivita ile ya Tanzania kati ya mwalimu na mwanafunzi. Kwa nikija Tanzania unaweza kubadilisha baadhi ya vitu kimoja hapa ikaenda katika kitu kingine. Tuliona mfano marehemu Ruge alizaliwa Marekani, akasoma Marekani, lakini alikuja kuishi Tanzania. Unaona innovation ulioifanya katika industry ya music au entertainment kubwa Tanzania ilikuwa ni kubwa sana.
Impact mojawapo ni kwa sababu aliishi ughaibuni. Kwa kuna vitu unaweza kuvichukua vizuri vya huku ukaja kuvichanganya na vizuri vya Tanzania, tukafanya vitu vikubwa zaidi. Kwa kuna faida ya namna ile pale ambayo tunaweza kuiona kwamba utaalamu na mbinu mbalimbali tunaweza kuzichukua za watu wengineo kuzileta katika mazingira yetu yale pale. Faida nyingine kwa taifa ambayo watu wengi wa ughaibuni wamekuwa wanaizungumzia na hii hapa haipingiki ni uongezeko wa pato la taifa. Sasa hapa imegawanyika katika sehemu kadha wa kadha. Kuna sehemu ambayo mimi kama mimi naweza nikamtumia hela ndugu yangu, mimi kama mimi naweza nikamtumia hela rafiki yangu, kwamba inaweza ikawa ni Western Union, inaweza ikawa ni MoneyGram, inaweza ikawa kupitia Wave au WorldRemit au njia nyingineyo yoyote ile pale, lakini inatumwa ile hela. Inapotumwa hela, iwe ni kwa rafiki, iwe ni kwa ndugu, ile hela kwa namna moja au nyingine, japokuwa hata kama haitoandikwa katika makabrasha ya serikali, lakini hela ya kigeni inaingia katika nchi, ambapo takwimu hazionyeshi sahihi, lakini ni hela kubwa sana. Tunafahamu sisi wa Afrika tunaishi katika ile maisha ya sisi kama ni ndugu, sisi ni wamoja, kaile kusaidiana hapa na pale, kwamba bwana nipe mdondeshee shilingi 15,000 20,000 hapa na pale, ni mzunguko ule wa hela. Kwa hela ikitumwa inapita benki, hela ikitumwa inapitia labda kwenye mtandao wa simu wa Vodacom au sijui Airtel au mtandao gani. Kwa hiyo ile pale inapelekea pato la taifa kuongezeka kwa namna moja au namna nyingine. Lakini vile vile kuna watu ambao wanafanya biashara au kuna watu ambao wanafanya investment kubwa zaidi toka katika hizi nchi kupeleka kule. Wanatuma mizigo yao kila mwezi au kila baada ya wiki ngapi wanapeleka mizigo yao katika mazingira yale pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho na chenyewe kimekuwa kina faida kubwa wapo katika nchi kama nchi tunaweza kuiona. Lakini kuna kitu kingine hatukitumii sana, lakini ni faida kwa hii katika nchi, lakini hatukitumii sana, ni swala zima kuwatumia wataalamu walioko nje. Hatulitumii sana, ni kwamba tatizo ni kubwa ambalo linaibuka katika Tanzania. Huwa kuna vita ambayo iko kwa chini kwa chini, watu walioko gaibuni na walioko ndani ya nchi. Walioko gaibuni kuna wanaonekana wengine ni wasaliti, kwamba je, si wazalendo, na walioko Tanzania wengine wanajiona wenyewe ni wazalendo zaidi kwa sababu yuko Tanzania. Au kuna mtu mwingine anajiona nyinyi mnajifanya mnajua sana kwa sababu mko nje, na wale wenyewe hamjui chochote kile pale. Kwa kuna vita fulani iko chini kwa chini. Lakini sitaki kumaanisha kwamba kila mtu aliyoko nje ni mtaalamu. Sina maana hiyo hapo. Kuna watu walioko wengi ndani ya Tanzania ni wataalamu, lakini kuna vitu vinginevyo labda tunaweza kutumia wataalamu, na vile Watanzania walioko katika hizi nchi wanajua baadhi ya vitu vinginevyo. Tuchukulie tu mfano mmoja wapo. Katika ile swala la negotiation kati ya Tanzania, issue ya makinikia na kampuni ya madini Acacia. Katika zile discussion zote hakukuwa na watu wa fani tofauti tofauti. Watu kuwakuta wale pale walikuwa wote ni wale wa Tanzania wanaoishi Tanzania, na hasa kina Profesa Kabudi, Profesa Luoga, Profesa nani, Dr. nani, ni wataalamu, lakini wengi wamesoma labda ni sheria, labda ni taxation au criminal, vitu gani, vitu vizuri sana wamefanya vile pale. Lakini kuna labda Watanzania ambao wanaishi nje wana experience na mambo ya conflict resolution, masuala ya mediation. Mimi mfano sitaki kusema kwamba mimi nitakuwa niwepo, mimi sina uzoefu sana, lakini nimesomea, lakini mimi nimesomea masuala ya conflict resolution, international conflict resolution. Lakini kuna Watanzania ambao wako labda huko Geneva wameshadili na haya masuala namna ile pale. Huyu mtu hata kama amechukua uraia wa nchi nyingine, kumbuka yule mtu bado ana damu ya Tanzania, bado anataka kuona Tanzania ifanikiwe. Kwa hiyo hata kama usipomchukua katika ile roho kubwa, lakini kuna expertise fulani wanaweza kukusaidia kwa namna moja nyingine. Na ndiyo maana hata kuja kuangalia, kwa sababu tunakataa kutumia wataalamu, ndio maana hata timu ya taifa inakuwa haina watu wanaotoka nchi za nje. Kwa mfano mtoto wangu mfano amezaliwa, let's say amecheza katika level kubwa, hatumruhusu kuja kucheza timu ya taifa Tanzania kwa sababu ya sheria zinambana zaidi.
Lakini tunazungumzia kwamba utaalamu usimaanishi kwenye masuala ya siasa au masuala ya mikataba, inaweza katika masuala ya ushauri wa masuala ya kidiplomasia, masuala ya kibiashara, masuala ya kimichezo, masuala yako kadha wa kadha, tunaweza tukatumiana katika namna moja au namna nyingine, watu wanakuwa na faida ya hapa na pale. Kwa mfano, tuchukulie mnataka kupitisha sheria ya kitu fulani. Ile sheria inawahusu vile vile, kuna utaalamu kutoka nchi za nje. Mfano kama sheria za utalii. Mambo mazuri mnaweza kama mna mpango wale pale, lakini mkija kuwauliza watu wanaoishi nje, hivi mtu gani, mtu akitaka kutoka utalii anaangalia vitu gani? Hivyo vitu ni vya kuviangalia zaidi, ni vya msingi sana katika kufanya maamuzi. Kwa kutumia watu wako nje na wenyewe wana utaalamu wao kushiriki namna moja au namna nyingine. Tuanzie kwanza hapo. Kitu kingine katika faida katika nchi, tunakuja kuona kwamba kuna ile opportunity ya watu kushare opportunities zilizoko nje na Watanzania walioko mle ndani. Hapa wako watu wengi. Kwa mfano, kuna dokta mmoja tu, Dr. Minja, ambaye ni kiongozi wa Watanzania walioko hapa Marekani. Ni daktari bingwa hapa Marekani, mambo ya neurosurgeon, madude gani, madude makubwa makubwa huko. Sasa na amesoma Harvard. Kupitia utaalamu wake ameshirikiana na madokta wengine pale Muhimbili, wanafanya vipindi, wanafanya project kadhaa online na watu walioko pale Muhimbili. Anatoa opportunities za watu kwenda kusoma Harvard au kuwa madokta Marekani, kupractice vitu kadha kadha wa kadha, ambao ni faida katika nchi vile vile. Mimi hapa mfano nimekuwa kwa muda wa miaka zaidi ya 14 15 natoa fursa, natoa opportunities. Bwana, kuna scholarship fulani, bwana, kuna kazi Umoja wa Mataifa, bwana, kuna kazi hii hapa shirika fulani, nchi fulani, kuhakikisha kwamba Watanzania wanatumia hizi fursa vizuri na kuhakikisha kwamba wananufaika nazo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya faida unapokuwa katika nchi fulani, mtu anasema bwana, huko tulipo kuna kitu hiki hapa kinakuwa katika faida ya nchi. Watu wengi wanapokwenda nje na wanarudi katika ndani ya nchi wanakuwa na ile exposure. Mtembea bure sio mkaa bure. Ukitembea unajifunza kitu. Kile kitu kileta katika nchi kinakuwa kina faida kubwa zaidi. Kwa hiyo tusichukulie watu walioko nje ni maadui, hawaipendi nchi. Unaweza kukuta watu walioko wengine huko nje ni wazalendo zaidi kuliko ni wale walioko ndani. Kuwepo ndani haimaanishi kwamba wewe ni mzalendo zaidi. Unaweza kuwepo ndani ya nchi ukawa fisadi. Kwa vile vile mtu kuwepo nje ya nchi, maybe labda mtu angekuwa fisadi angebaki ndani ya nchi. Kwa kuna advantage nyingine kwamba huyu labda asingekuwa tapeli, angekuwa fisadi, kwa yuko nje ya nchi amepunguza idadi ya matapeli huko. Na faida nyingine kwa watu kuwepo ughaibuni, ukubali ukatae, ni kwamba faida ya nchi kwamba hawa watu wanakuwa ni mabalozi wa nchi yako. Huwezi jua mimi nakutana na watu wangapi kwa siku moja, kwa mwaka mzima nakutana na watu wangapi ambao hawajui Tanzania ni kitu gani. Watu wanadhani kwamba mlima Kilimanjaro ni mrefu Afrika, basi kila mtu anaujua. Njoo utembelee hizi nchi za watu. They don't care, they do not know. Kuna watu wengine hawajui hata mambo mengine ya jimbo lingine tu. Kwa hiyo watu wanapokuwa katika nchi mbalimbali, wa Tanzania wako sijui Sudani, wako Afrika Kusini, wako India, wako Brazil, wako wapi, hao watu wanakuwa ni mabalozi. Wanakwenda kutangazia nchi kwa namna moja au namna nyingine. Na wanapofanya mambo mazuri yanazidi kuwakilisha nchi kwamba hii ndio Tanzania. Kwa watu wasidhani kwamba matangazo wanayoyafanya tu yale kwenye TV au sijui kwenye Instagram, kwenye Facebook ndio yanaleta watalii. Kuna matangazo mengi sana ambayo individuals, watu wanaamini maneno ya mdomo kulikoni picha au website, kwa sababu katika Afrika hakuna vitu ambavyo viko systematic vingi kama kwenye mitandao, kwamba kila mtu anaweza anaogopa hivi naweza nikalipa online visa kadi yangu afu mtu yuko Tanzania, je, akiiba zile information zangu? Kuna watu wengine wanaogopa. Lakini Akakutana na mtu kama vile mimi au mtu kama mwingine yuko Marekani, yuko Sweden, yuko nchi gani, akamwambia bwana, kule Tanzania bwana, acha bwana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ah, okay. Kwa hiyo mtu anaweza kuweza kupata ile word of mouth inakuwa very powerful kulikoni kupita ile tangazo sijui Simba amekimbia. Kama amekimbia ni nini so far? Kwa kuna vitu vingi ambavyo watu walioko nje wanaisaidia nchi, faida kubwa sana kwamba hawa watu ni mabalozi kwa sababu wanazungumzia mambo mazuri ya nchi, kwa wanaitangaza nchi katika level ile pale. Kwa ni faida kubwa sana ya watu kuwepo ughaibuni katika nchi. Kwa kama mimi ningekuwa ndio mkuu wa nchi, ningezidi kushawishi watu wengi na kuweka mianya mingi na kushawishi watu wengi waende nje. Kwa sababu wanapokwenda nje, maanake hao watu wanakuwa mabalozi katika nchi zetu. Kwamba wakiwa mabalozi, kwamba wakitangaza, wakizidi kuzungumza mazuri katika nchi yetu, tutapata watalii, tutapata sifa nzuri, diplomasia na kadha wa kadha. Maana yake ni kwamba itakuja kuleta faida kubwa katika nchi. Na ndio maana kuja kuangalia nchi nyingi kama za Kiafrika ambazo zinafanya vizuri, miongoni mwa zile nchi zinafaidika na watu walioko nje au watu wanaoenda nje na kurudi ndani ya nchi, wanakuwa wana mtazamo fulani wa kuweza kusaidia katika maendeleo ya nchi. Angalia mfano nchi kama vile Kenya, angalia vile kama Rwanda, angalia nchi kama vile tuchukulie kwa mfano kama nchi kama vile za West Africa, Ghana, sijui Nigeria. Kwao kwenda nje sio kitu cha ajabu. Kuwa na department maalum ambayo inawasiliana na wale watu ni kitu cha kawaida mno, na wala hakuna ile vita kwamba mtu kenda nje huyu ni adui, sijui nani patriotic zaidi, kujiona mtu kwa nje basi umemaliza maisha, au ulioko ndani anajiona yeye ndio amemaliza maisha, ndio mzalendo kuliko ni mtu mwingine. Haya mambo hayapo. Kwa kuna vitu ambavyo tunaviona katika faida ya nchi kama nchi inakuwa ni kubwa katika mazingira hayo hapo. Sitaki kuzungumzia zaidi kwamba faida za individual, zipo faida za individual. Mimi kuishi kama mimi, kuishi huku obviously mimi kama mimi nimepata elimu bora, mimi kama mimi huku watoto wangu wanapata elimu bora, elimu bure, elimu nzuri. Mimi kama mimi unaweza kusema kama bwana nimepata exposure katika mazingira kwamba nina uwezo wa kufanya kitu hiki katika level hii na hii na hii na hii. Mimi kama mimi nina uwezo wa kuja kuwa governor, naweza kuja kuwa mayor, naweza nikafanya kitu gani, naweza kufungua biashara zangu. Kuendelea mimi kama mimi. Haina maana kwamba kila mtu anayekuwepo ughaibuni atafanikiwa katika level sawa, lakini katika yale malengo yako utaweza kuyatimiza kama ulivyotarajia. Ni rahisi katika mazingira ya namna hii hapa, kama una vibali sahihi kutimiza malengo yako yanakuwepo katika yale pale. Lakini lengo kubwa nataka nionyeshe faida za kuishi ughaibuni vile vile kwa nchi ya Tanzania kama Tanzania, kwa watu wasije kuona kwamba kuishi ughaibuni wewe ni adui. Lazima hivi vitu wakubali kwamba lazima muishi katika mazingira ambayo yanafanana, ambayo ndio nakuja kuibua hoja kwamba je, kwa kuna uraia pacha au kuna vitu gani na vitu kadha wa kadha, kwa kuna sijui special status au ni kwamba vibali vya kufanya kazi, vitu vinginevyo. Tuchukulie mfano tu haraka haraka. Sasa hivi kazi nyingi Marekani unaweza kuomba kazi, hata Ulaya unafanya kazi work from home from day one, mkataba wako wote ni work from home. Mimi hapa nimekuwa nafanya work from home tangu mwezi March 2020. Nimefanya 2020 yote, 2021 work from home, sija kwenda ofisini hata siku moja. 2022 tuendelea kufanya kazi from home, toka tunaenda mara moja kwa mwezi tu, kuingia ofisini mara moja kwa mwezi. Jumanne ya kwanza ya mwezi tunaenda pale kuonana, tuna washikaji wengine, wafanyakazi wenzako, mnapiga stori na mikutano kadhaa basi. Lakini sasa assume kama Tanzania ingetumia opportunity hii ya pandemic kubadilisha baadhi ya sheria. Kwa mfano, ukisema kwamba bwana tunaruhusu mtu yote yule pale ambaye anafanya work from home aje kukaa Tanzania, maana yule mtu atalipa kodi. Mfano mtu mshahara wake ni dola 80,000 kwa mwaka. Hiyo ni zaidi ya milioni 170, milioni 200, almost karibia milioni 200 kwa mwaka. Huyo mtu kwambia alipe 10% ya mshahara au 20% kama kodi, Tanzania ingepata hela nyingi sana. Ungepata sio kwamba tu wa Tanzania, ungepata hata watu wa nchi nyinginezo. Yuko tayari mtu, okay, nafanya kazi Marekani lakini naishi Tanzania. Kwa sababu mimi sawa nimeshachukua uraia wa Marekani, lakini haijalishi mimi naishi wapi, wenyewe nataka mimi nifanye kazi. Unaona? Kwa naweza kaishi Tanzania, Tanzania ikapata kodi kubwa ya wafanyakazi kuliko kubanana tu na zile kodi za wale wale watu ambao wanafanya kazi pale serikalini tu au wafanya kazi sijui private sector, kwamba sijui pay as you earn. Unaweza kupata pay as you earn ya kwangu mimi ambayo ni hela kubwa zaidi, kwa inge involve watu wengi. Kwa Wakibadilisha sheria, lazima sheria zibadilike kulingana na mazingira. Kwa kuencourage watu wengi walioko diaspora kurudi Tanzania sasa hivi, unaweza kuweka sheria, sijajua kama tutazungumzia video nyingine mambo ya special status, mambo ya, lakini ukianzisha tu sheria kwamba bwana, mtu aliyoko nje akitaka kuja kuishi Tanzania kama ana work from home, maana haji kuchukua ajira ya Mtanzania, anaendelea kufanya ajira yake ya Marekani kule kule au ya Uingereza, hanyang'anyi ajira Mtanzania, lakini anakaa Tanzania. Yule mtu akija Tanzania, yule ni mtu mzuri sana, sababu yeye yule mtu hachukui ajira Tanzania, lakini analeta hela. Analeta hela ya, analipa 15-20% ya mshahara wake kama kodi. Lakini mbili, yule mtu ataspend hela yake, dola zake zote anazozipata kule, dola 80,000 kwa mwaka, dola 40,000 kwa mwaka, dola 100,000 kwa mwaka, ataispend katika nchi ya Tanzania. Atapanga nyumba au atapanga nyumba, atanunua vyakula supermarket, atafanya sijui atapiga simu, atatumia internet, sijui atafanya video gani, atafanya miamala yake. Kwa hiyo hela itakuja ni pato kubwa. Kwa tutafute njia ambazo pandemic imeibuka, how do we utilize hivi vitu vya namna ile pale kwa kutumia watu walioko diaspora kuendeleza nchi namna ile pale. Wako watu wengi wanatamani kurudi Tanzania, lakini hawataki kukana uraia ameshachukua Marekani au Uingereza. Lakini kwamba hata kama utokana kile kwa bwana, mtu akija, kuna ile return diaspora, kwamba mtu akirudi hapa ana kazi yake, anafanya kazi online, hatafanya kitu hiki na hiki na hiki, tutaviondoa. Angalia nchi kama vile Rwanda wanavyofanya katika kuhakikisha kwamba wana utilize watu wa diaspora. Rwanda tu mtu akienda kuenda kuinvest, hata asipokuwa mtu wa Rwanda, kama unaenda kuinvest Rwanda, hulipi sijui kuna tour na business visa hulipi, vitu visa gani hulipi, kuna vitu vingi wameviondoa ili kuattract watu. How do you attract hawa diaspora wachangie maendeleo? Hicho ni kitu kikubwa sana, lazima uangalie. Kuna faida kubwa sana ya hawa watu. Angalia Ethiopians, angalia nchi kama vile India wanavyowatumia diaspora, angalia vile nchi kama vile nani Kenya tu hapa jirani zetu wanavyotumia, angalia Rwanda wanavyotumia diaspora. Hii sio vita, wote wanajenga kitu kimoja. Hata ukae miaka 800 Marekani, DNA yako bado wewe ni Mtanzania, ni Mtanzania tu. Ni kama vile mtu akisema anakaa Dar es Salaam, mwingine anakaa Mwanza, anakaa wapi. Haimaanishi kwamba mtu akigoma akaenda kukaa Mtwara au mtu wa Mtwara akakaa Dar es Salaam kwamba ameikana kabila lake. Hajakana kabila lake. Ataendelea kuwa mtu wa Mtwara kule kule. Harmonize bado ni mtu wa huko Mlindi, Mtwara huko huko, hata kama aje kuishi maisha gani, atabaki kule, ndio asili yake, ndio nyumbani kwake, ataenda kule kutembea, ataenda kufanya vitu gani. Kwa hata mimi nikae miaka mingapi, bado yule mtu DNA yake bado ni kule. Ataendelea kula ugali, atakula chapati, ataongea Kiswahili, atapiga longolongo zake zote, ana ndugu kule, ataendelea kusupport baadhi ya watu namna ile pale. Kwa tumieni hizo opportunities, don't take for granted ya hawa watu. Hakikisheni kwamba mnawatumia vizuri katika kufanya maendeleo ya nchi.